Kwa mnasema mnataka kumjua mmiliki halali wa gari. Nadhani mnaziona gari hizi hapa. Maybach hiyo hapo milioni 700, milioni 1 na milioni 500. Hii hapa. Hii hapa sport car, hii luxury car. Hiyo hapo ndio inashuka kwa owner mwenyewe, tajiri, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiniona mimi jua unaona hela. Najua maadui zangu watoto wa mjini. Unajua mimi mtoto wa shamba, mimi nimetoka Mbeya Kyela huko kijijini. Maskini mmoja, nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini na walipresent maskini wote, vijana ambao wametoka kwenye familia za kimaskini, mimi ndio role model wao. Kwa hiyo siwezi kufeli hata iwaje. Yaani watoto wa mjini katika siku nimewatia lakati, basi hizi siku tatu nawatia lakati sana. Mnawapigia simu mpaka mademu zenu, oh chifu ameishiwa. Oya, mimi siishiwi leo wala kesho. Mimi mtoto wa kijijini, nimetoka kijijini alafu niko mjini natamba na hamna kitu chochote mtoto wa mjini ataniambia. Yaani wewe mtoto wa mjini, mi kwangu fala kama mafala wengine, na una cha kuniambia chochote. Na hela chafu, na uwezo wa kuzibeba gari kutoka Dar zikaja Kenya na nikaishi nazo alafu fresh, na una cha kuniambia. Haya gari hizo hapo zimetoka Dar, zimebebwa, hazitembei. Nimeletewa mpaka hapa Nairobi CBD. Utaniambia nini wewe maskini? Gari yako inaishia Mbezi Beach, inaenda hapo Sinza kwa Malaya na Tabata ime hizo hapo ndinga. Ndinga hizo hapo zinashuka. Si unaelewa? Wale wote waliodhani nitasafa, wale watu wote waliodhani nitafilisika, nitaishiwa, nyie ni umbwa. Yaani mtu aliyesota yuko kama mimi, mtu aliyeishiwa yuko kama mimi mnavyoniona. Hebu njoo onyeshe ndinga hii, onyeshe ndinga. Hii yote ni jeuri, hii ni jeuri ya pesa. Pesa inaongea. Ukishakuwa una pesa unaweza kufanya chochote unachotaka. Eti oh, chifu amesota. Mimi ni wa kusota? Nisote mimi? Sasa mimi nikisota kutakuwa kuna nini tena?